Ya kusadiki, kinachofuata mkono wa Bwana unafunuliwa kwako. Maana yake Bwana anayezungumzwa pale angeweza kusema mkono wa Mungu utafunuliwa kwako. Kwa maana yake inategemea ni Mungu yupi aliyeko nyuma ya hicho ulichosadiki. Wangapi tunaenda sawa hapa? Ni Mungu yupi aliyeko nyuma ya hicho ulichosadiki? Hilo neno ambalo umelipokea, ukaliamini, ukalisadiki, ni nani yuko nyuma yake? Ni Mungu yupi? Kwa sababu ukisadiki, mkono wa Roho au Mungu aliyekuwa nyuma ya hilo neno anafunuliwa kwako. Akifunuliwa kwako, maana yake utaanza kuongozwa sasa na neno na ile roho iliyokuwa nyuma ya lile neno. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na ndio maana kabla ya kulisadiki neno, fahamu chanzo chake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Maneno duniani ni mengi. Neno tunalo moja tu, neno la Bwana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mengine yote ni maneno, lakini hili ni neno la Bwana. Sasa maneno ni mengi, na bahati mbaya ukishasadiki kuna roho tu itafunuliwa kwako. Kwani hujawahi kusikia neno? Unaweza ukasikia neno, baada ya kusikia tu lile neno ukasadiki, likainua roho ya chuki ndani yako. Ukasikia neno ukasadiki, ghafla ukapata ujasiri wa kuendelea mbele. Ukasikia neno ukasadiki, ghafla ukasikia tu kutokuwa na amani tena na yule mtu uliyesikia habari yake. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Kuna wakati ambao adui hata ruhusu hata kuletea habari mbaya ili uzijue, ila anakuletea habari mbaya ili usadiki, na yeye kifunuliwe, ile roho iliyoko nyuma yake ifunuliwe kwako, uanze kuishi na taarifa zilizo mbaya. Nitumie sentence hii: kiwango cha taarifa sahihi ulizozisadiki ndicho kiwango pia cha maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kiwango cha taarifa sahihi ulizonazo ambazo ulisadiki roho ikafunuliwa nyuma yake, maana yake kama ni njema yatoka kwa Bwana zikafunuliwa kwako, ndio maisha yako. Huwezi ukaishi zaidi ya taarifa sahihi ulizonazo. Lakini kama ukiwa na taarifa zisizo sahihi, maana yake pia hizo nazo ndio maisha yako. Kukwama kwako au kusogea kwako inategemea una taarifa ngapi zilizo sahihi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo adui akuletei habari mbaya ili usijue, anataka usadiki. Anakuja tu anakuambia, yani wewe ndugu, huwezi kufanikiwa, upati hii hapa, hivi vitu havipatikanagi kirahisi hivyo. Kwa nini anakuletea habari mbaya? Ili usadiki. Ukishasadiki, mkono wa yule Bwana aliyekuwa nyuma yake anafunuliwa kwako. Ghafla naingia roho ya kukata tamaa. Ni kweli, ni kweli sitaweza, lakini tumetumwa kukuambia kama kuna neno ulilisikia ukasadiki likavuruga maisha yako, acha damu ya Yesu inene mema jioni ya leo. Kanisa, haleluya. Jambo la pili tukasema upo uwezo ambao Mungu ameuweka kwenye kinywa chako wa kuweza wa kuumba. Upo uwezo ambao Mungu ameuweka kwenye kinywa cha mwanadamu wa kuweza kuumba, wa kuweza kuumba. Upo uwezo ambao Mungu ameweka katika kinywa cha mwanadamu wa kuweza kuumba. Na huu uwezo Mungu aliuweka kwa ajili yake. Uwezo Mungu aliuweka kwa ajili yake na kwa ajili ya ufalme wake.
Na utaona uwezo ulioko katika kinywa chako unaweza kuumba mema au kuumba mabaya. Unaweza kupanda mema au unaweza ukapanda mabaya. Unaweza ukaumba mauti au ukaumba uzima. Na ndio maana kwenye Mithali 18 ule mstari wa 21 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hebu sema uwezo wa ulimi. Kwa hiyo hajasema mauti na uzima huwa katika uweza. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo. Uwezo. Kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Mwanadamu hakuna mwenye uweza. Mwanadamu ana uwezo. Bwana asifiwe. Mwenye uweza ni mmoja, Mungu peke yake. Wapendwa Bwana, uweza hauna mwisho, is unlimited. Lakini uwezo una kikomo. Utaona sawasawa na uwezo wake, amefanya kwa kadri ya uwezo wake. Lakini Mungu yeye anatoaga uwezo kwa watu. Yeye ana uweza. Mwenye uweza ndiye anayeweza kuwapa watu uwezo. Washindi, Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiona mtu anakwambia unajua mimi ndio nimekupa uwezo wa kuwa hapa, ni muongo. Yeye katumiwa. Lakini uwezo Mungu ndiye anayeutoa kwa mtu kwa ajili ya kazi fulani, kwa ajili ya kuwepo mahali fulani. Kwa hiyo jambo la pili ni kufahamu ya kwamba kuna uwezo kwenye kinywa chako wa kuumba. Na uwezo wa kuumba ulioko kwenye kinywa chako unakufanya uwe makini sana na kile unachokitamka kwa kinywa chako au kile unachokiri kwa kinywa chako, kwa sababu unachokitamka na unachokiri kwa kinywa chako ndicho unachokipokea mara nyingi kwenye maisha yako. Na huyu sio mhubiri kasema, bali amesema kwenye Warumi 10 mstari wa 10. Warumi 10 mstari wa 10. Kwenye Warumi 10 mstari wa 10 anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata, na kwa kinywa mtu ukiri. Hebu sema kwa kinywa mtu ukiri. Anasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo maana yake kwa kukiri mtu anapata kitu fulani, mtu anapata kile anachokiri. Kwa hiyo kwa kukiri mtu anaweza akapata, kukiri mtu anaweza akapata mema. Kwa kukiri mtu anaweza akapata mabaya. Kwa kukiri mtu anaingia kwenye agano. Kwa kukiri mtu anajitoa kwenye agano. Kwa kukiri mtu anapanda mbegu, mbegu inapandwa kwenye maisha ya watu au kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo lazima uwe makini unapofahamu kinywa chako kinaumba, kuwa makini na kile unachokitamka katika maisha yako. Jambo la tatu, uwezo wa kinywa chako. Uwezo wa kinywa chako unaweza kutekwa. Uwezo wa kinywa chako unaweza kutekwa na adui akautumia kwa ajili ya kuumba au kupanda vya kwake. Uwezo wa kinywa chako unaweza kutekwa na adui akautumia kwa ajili ya kuumba au kupanda vya kwake. Tulisoma Zaburi ya 141 mstari wa 3, wakati Daudi anaomba Mungu aweke mgojezi kinywani mwake na aweke mlinzi kinywani na kuweka mgojezi chochote kwa mtu. Sana sana atatumia uwezo ambao Mungu kwa mtu kwa wizi kwa ajili ya ufalme wake. Na tumezungumza kwa kirefu sana hapa juu ya kinywa kutekwa. Lakini tukaandika pia jambo la nne, uwezo Adui anapouteka uwezo wa kinywa chako, adui anapouteka uwezo wa kinywa chako, ataweka maneno ya kufisha, ya kufisha. Ataweka maneno yake ya kufisha kwa ajili ya kukuharibia au kuvuruga maisha yako. Ataweka maneno ya kufisha kwa ajili ya kukuharibia au kuvuruga maisha yako. Ni jambo la nne muhimu sana tulilisoma hapa na tukaangalia kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 mstari wa 16 mpaka 23, habari ya Mikaya, Ahabu na wale manabii wengine, na tukaona jinsi pepo mchafu alivyokaa kwenye vinywa vya manabii wote, wakamdanganya Ahabu kwamba ataenda kushinda, kumbe anaenda kufa. Na hiyo ni kwa sababu vinywa vya wale manabii vilitekwa, na adui alipoviteka, mmojawapo aliitwa Zedekia, naye ni mmoja wa manabii, naye kinywa chake kilitekwa mpaka akampiga Mikaya kofi, kumwambia Roho wa Bwana ametoka saa ngapi kwangu akaingia kwako kusema na wewe. Kwa hiyo wale manabii walikuwa hawajui kama vinywa vyao vimetekwa na wanayoyasema si ya Bwana, bali wanayoyasema ni ya kwao, ni ya shetani. Wangeweza kufahamu ya kwamba vinywa vyao vimetekwa, tungeelewa kitu kingine. Kwa hiyo unachohitaji kufahamu, wakati mwingine kinywa chako kikitekwa unaweza usijue, ila kitakachokujulisha kinywa chako kilikuwa kimetekwa ni matokeo ya uliyosema wakati kinywa chako kimetekwa, kwa sababu matokeo yake lazima yatakuwa mabaya. Lazima utaanza kujiuliza, haya maneno yalinitokaje kwenye kinywa changu? Pengine labda hujawahi kukutana na hili jambo kwa mtu, au umewahi kukutana nalo kwa namna fulani. Mtu anaweza ukamjua kabisa ameokoka, pengine tunaomba pamoja, lakini ukimkorofisha kidogo yanatoka matusi, hujui yanatoka wapi, lakini anayatoa yeye. Kuna mmoja nilisikiliza nikasema, huyu ndugu ni nini yeye anaongea? Si tulikuwa tunanena kwa lugha, kinywa hiki hiki tulikuwa tunanenea kwa lugha muda sio mrefu. Sasa kinywa hiki hiki anatoa matusi. Wakati huo alikuwa sijapata maarifa juu ya kinywa kutekwa. Kwa hiyo unahitaji sana kufahamu na kuwa mwangalifu sana. Adui anaweza akateka kinywa chako, ukateleza hapa, ukatoa neno, alafu baadaye ukagundua lile neno umevuruga kila kitu kwenye maisha yako. Na bahati mbaya, shida ya neno likishatoka alirudi. Na hakuna kitu kigumu kama kusafisha kitu ulichoongea kwa kinywa chako. Ni gharama yake ni kubwa sana. Unaweza ukatumia gharama kubwa sana kusafisha kitu ulichotamka kwa kinywa chako. Ni kwa sababu kinywa kinaumba. Kinywa kinaumba. Ukisema kuna vitu vinaanza kuumbika ndani ya watu kukuhusu wewe. Mtu mmoja aliwahi kusema kitu akasema, ukitaka kumjua mtu mpe nafasi aongee. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu ukimpa dakika 20 za kuongea utafahamu, kwa sababu utajua kinywa chake kimetekwa au yuko salama. Yaani kuna mtu hata kama ni ofisini, mkiwa na kikao cha management, akiwepo akanyoosha mkono, unaomba kimoyomoyo, Mungu naomba msaidie bosi asimruhusu ndugu aongee, kwa sababu unajua lazima atatoa kitu, kuna jambo ataongea na linaweza likawavuruga pale kama kile kikao hakijafanyika.
Hebu tupungiane. Washindi, Bwana asifiwe. Wengine wananitazama. Ngoja nikwambie, kuna watu pia tunao kwenye phone book zetu huku kwenye simu, ambaye akikupigia simu huwezi kuweka loudspeaker. Unamjua. Akikutumia hata voice note, akikutumia voice note ya recording, unatafuta kwanza earphone. Nasema jamani, earphone, where is my earphone please? Huwezi ukaweka loud, unamjua akili yake. Lakini ni kinywa chake kiko spidi, kinahitaji maombi. Na kuna watu tukiombea vinywa, ukipona kinywa, kuna mengi sana umeshapata. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mpungie jirani yako, mwambie kinywa. Mwambie lakini sio wewe, ila kinywa. Washindi, Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, hebu ngoja tuendelee kesho na semina kwanza, maana hiki kinywa changu nishaanza kukitandika makofi. Na kijua mtumishi, naweza nikaanza lugha kabisa. Ni kinywa chako. Andika. Adui anaweza kukuharibia kibali, anaweza kukuharibia kazi. Jana tumezungumza pia kwenye ibada. Anaweza kukuharibia biashara kwa sababu ya kinywa chako tu. Tulitoa mfano wa yule ndugu ambaye alizungumza na mteja vibaya na akamtukana. Lakini pia adui anaweza kukuharibia hata ndoa, kinywa chako tu, kwa kutumia tu kinywa chako. Kuna mtu ambaye amalizagi ugomvi, yaani ugomvi hauishagi. Mnaweza mkazungumzia kwenye simu, ukarudi jioni akaanza, hivi mchana ulisemaje vile? Mkaendelea. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mkaendelea mlipoishia. Alafu hiyo umefika, ushapewa maji ya kunywa na nini, mmemaliza kula. Unafikiri sasa unalasa lile jambo ulikuwa unasemaje? Hebu tupungie. Kuna mtu anasema Mungu nisaidie. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani amalizi, yaani utakuta tu. Wewe hujawahi kukutana na mtu ambaye kila ukikutana naye atakukumbusha kosa lako. Labda nitoe mfano mzuri mchungaji. Kuna wale ambao tulikuwa tuna wamama wa aina hii ambao yeye analimbikiza makosa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani siku akikukamata na juzi ulifanya 1 2 3 nikakuonya ukusikia. Jana ulienda mahali fulani nikakunyamazia. Utapangiwa makosa kama 6. Anakwambia leo sikuachi. Wangapi walikuwa? Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini unaona kabisa, asante Yesu, ukute anakuambia hivyo achanganye na tusi katikati. Lakini wengine wengi lazima aweke hapo katikati neno, lazima kiunganishi, kitenzi kishirikishi, lazima kiwe neno gumu. Kwa hiyo lazima kuombea vinywa. Kuna watu wanaharibu ndoa zao kwa sababu tu adui anateka kinywa chake. Kwa sababu kuna mambo ambayo una cha kuongea, una cha kujibu, una cha kujitetea, lakini inabidi unyamaze kwa usalama. Sasa mbaya zaidi ukute chako kimetekwa, cha mume au cha mke pia nacho kimetekwa. Kwa hiyo mmekutana watu ambao vinywa vyenu wote mmetekwa. Hapo hamna suluhu hapo. Hapo huyo anazungumza hiki, anasema hiki. Lakini damu ya Yesu ituponye kwa jina la Yesu. Adui anaweza akiteka kinywa chako, unaweza ukaharibu heshima yako. Heshima yako unayoheshimiwa mahali inaweza ikaharibika kwa sababu ya kinywa chako. Kinywa kinaweza kutoa maneno mabaya yakakuharibia heshima yako mahali. Unasikia mtu anasema nilikuwa namheshimu sana huyu ndugu, lakini sikuamini ni yeye anaweza akazungumza hivi. Tulikuwa tunamheshimu sana.
Yaani huyu ndugu kwa heshima yake iliyokuwa nimempa, yeye ndiye anaongea maneno ya namna hii. Kinywa tu kinaondoa hata heshima ya mtu. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Lakini kinywa kinaweza kikaharibu utumishi au huduma ya mtu. Kinywa kinaweza kikaharibu utumishi au huduma ya mtu. Unaweza ukaimba vizuri kabisa, lakini sasa mdomo wako. Kwa kweli yule ndugu ni muimbaji mzuri, ila Bwana kinywa chake. Yule ndugu kwa kweli tunamshukuru Mungu ni mwalimu mtumishi fulani, anasimama kweli kutumika, lakini Bwana kinywa chake. Na ndio maana katika watu tunahitaji kuombea vinywa vyetu kwa bidii ni watumishi wake. Watu ambao tunasimama mara kwa mara mbele ya public, tunahitaji sana kuombea vinywa, kwa sababu adui hujui saa ngapi atapenyeza neno la kuvuruga ulichobeba. Wangapi mnatuelewa tunachosema? Kwa hiyo wakati mwingine muwe mnatuombea sana hivi vinywa. Saa nyingine naweza nikawa nahubiri hapa, nafikiri nimeongea kitu cha msingi, kumbe nishatekwa. We uko kule umeshakwazika, umeshaumia. Na ndio maana lazima tuombee vinywa. Na huku mbele tutaona tunavyoendelea, kuna mahali lazima uombee vinywa vya makuhani, lazima uombee vinywa vyao, kwa sababu adui akiteka vinywa vyao sisi wenyewe hatuko salama. Lazima uombee vinywa vyao, kuhani aliye kwenye malango yako. Ukienda kusoma kitabu cha Hesabu mlango wa 20, tena kusoma tu kitabu cha Hesabu mlango wa 20 mstari wa 7 mpaka 13. Kinywa cha Musa kilimponza, kwa sababu aliambiwa uambie mwamba. Kafika kawatukana kwanza wana wa Israeli, sikilizeni enyi waasi, niwatokezee maji kwenye mwamba huu. Alafu akapiga mwamba mara mbili, na aliambiwa uambie mwamba, sio piga. Kwa hiyo makosa yale Mungu akamwambia, kwa kuwa hamkuniamini mimi mkanistahi mbele ya wana wa Israeli, basi hamtaliingiza taifa langu katika ile nchi. Na tunajua alionyeshwa kabisa mji ule kule Kanani ile pale, lakini hamtafika. Kitu gani kiliwaponza? Mgeukee jirani yako, mwambie kinywa chake. Lakini jambo lingine, unaweza karibu uzao wako kwa kinywa chako. Adui anaweza akateka kinywa chako ukaharibu uzao. Ngoja nikupe mfano mgumu, sio mzuri sana. Nilikutana na kijana mmoja, asante Yesu, Mungu alimvusha na anaendelea vizuri. Pia aliniruhusu kushuhudia ushuhuda wake. Huyu kijana alikuja, tukaonana naye mahali, na kwa kweli alikuwa sio kwenye hali nzuri, kwa sababu alikuwa ameshapata addiction mbalimbali ambazo siwezi nikazitaja hapa. Na wakati nazungumza naye, mama akaniambia hataki kuongea na mtu yoyote. Nikamwambia we, naomba nimlete, niachie, ondoka. Wakamleta, tukazungumza pale, tukazungumza story tu za kawaida za maisha. Nikamwambia, mdogo wangu, nakupenda sana, nataka nikwambie. Alilia machozi, akanambia, bro, are you sure you love me, mimi nisiyependeka? Akaniambia, unamuona mamangu huyo aliyenileta hapa, yaani katika mtu namchukia duniani ni yeye. Nikamwambia, unasemaje? Unajua kuna maneno ukiyasikia yanakurarua kwanza we mwenyewe, lakini sasa inabidi uvumilie kwa sababu ndio kansela. Sasa utakiwa ushtuke. Mwambia, oh, asie pole sana, yaani huko ndani nishavurugwa. Anasemaje anamchukia mama? Sasa ukiwaka na wewe anakuacha hapo. Nikamwambia ni kuna nini? Akaniambia yani sababu kubwa Ya mimi kuwa jinsi nilivyo ni kinywa cha mamangu. Kwa sababu mimi nilipokuwa kidato cha tatu, kweli kuna maisha fulani nilianza, lakini sikuwa nimeanza kitu moja mbili tatu. Na wakati anazungumza na mimi akaniambia, na kuona tu umeshaanza tabia moja mbili tatu. Anamtamkia ile tabia kila akimuona. Akaniambia ikabidi nianze hiyo tabia kweli, ili sasa akiniambia nisiumie. Hivyo unaona kitu cha hatari. Ni nani alipanda ndani ya mtoto? Ni kinywa cha mama yake. Kwa hiyo ni kuanza kuzungumza naye, namuita mama, nazungumza naye. Breki ya kwanza mama alipofika, hii balaa imekuambiaje? Nikamwangalia, nikamwambia mama, kumbe ni kweli. Nikajua kabisa hapa mtoto hasemi uongo. Sasa kuanza kumtengeneza mama atoke kumuita mtoto balaa, amuone mtoto wa maana, alafu mtengeneze mtoto amwamini tena mama yake, na tayari ni mtu mzima. Kwenda nao na baba yao alishafariki, baba yake alishafariki. Kwenda nao mpaka miaka miwili mitatu ndio mambo yakaanza kuwa mazuri. Leo ni marafiki sana na mama yake, lakini haikuwa rahisi. Kitu gani? Kinywa chako. Unisikilize, hata kama mtoto amekukasirisha kiasi gani, kumbuka wewe ni mama. Tutakuja kuona baadaye. Kumbuka wewe ni mama, kumbuka wewe ni baba, kumbuka wewe ni shangazi, kumbuka wewe ni mjomba. Neno unalolitamka litasimama kwake, na bahati mbaya linaweza likasimama saa wewe haupo tena, hakuna mtu wa kujua kitu ulichowahi kusema. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana Biblia inasema barikini wala msilani. Mara nyingi ni sawa amekukosea, mwambie mwanangu, Mungu akubariki sana. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu, najua hii si tabia yako. Na niliwapa mfano wa mama mmoja pia hapa kipindi kilichopita kwenye zamu iliyopita. Nikamwambia kuna mama ambaye mtoto wake alitoka shule. Amefika pale mtoto anauliza swali na mama yake, akamtukana mama yake, kuongea naye maneno mabaya, maovu. Nataka nikwambie yule mama akasema, katika jina la Yesu nirudishieni mtoto wangu, huyu sio mtoto wangu. Akamkataa kwenye ulimwengu wa roho, akasema namtaka mtoto wangu, mtoto wangu ana tabia njema, mtoto wangu ni mcha Bwana. Mbele yake wakati anatamka yale maneno, pepo likalipuka ndani ya kijana wake. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye sio mtu wa kubeba alafu atamke vibaya. Tamka mema, tamka mema. Sawa, amefaulu, alikuwa ni mtu anashika namba 1, sasa hivi amekuletea namba 5, amekuletea namba 10. Sasa sio ndio umtamkie, unaona akili zako, akili mbovu. Zimekuwaje mbovu? Kumbuka alitoka kwako. Tupungiane wana wa Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie alitokea huko. Sasa nyie ndio wazazi, alafu unamwambia mtoto muone mbwa wewe. Sasa hakuna binadamu anazaaga mbwa. Maana yake itakuwa wewe ni mama yake, mimi sijasema. Utakuwa wewe ni baba yake, na mimi sijasema. Kwa nini nimemalizia watumishi? Mimi sijamalizia. Yeye ndiye kamalizia mwenyewe. Kwa sababu lazima uangalie, mtamkie mazuri. Jana nikasema wakati mwingine mtamkie mema, tamkia vitu vikubwa hao watoto, hata kama vinawazidi wewe watamkie. Unaona kabisa alivyo, unasema huyu mtu atakuja kwa huyu naye mtamkie, wewe tamka, muone kwanza. Kama askofu, askofu mkubwa wewe, usiniangalie hapa kama mwanasheria mkuu wa serikali, waziri mkubwa, daktari, profesa wewe. Yaani hata kama ukimwangalia unasema Jehova ingilia kati, mwite makubwa makubwa yatampata siku moja kwa jina la Yesu.
Kwani watumishi, si tunaonaga duniani huko unasikia mtu anamuita mwenzake tajiri vipi? Si unasikia hizo sentence? Tajiri unaendeleaje? Hebu niambie tajiri yangu. Au unasikia hase mkuu, mkuu sasa. Kwa nini? Yale maneno kuna vitu yanaumba. Niambie tajiri yangu, I say hapa nahitaji kama milioni 10 hivi. Ambia tajiri mimi naweza nikakupa milioni 5. Yaani wanaongea hizo lugha. Sisi sasa tupone kwa jina la Yesu Kristo. Washindi, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Tahadhari ambayo Mungu amenipa kukuwekea. Ulimwengu wa roho haujui kutofautisha utani na seriousness. Ulimwengu wa roho haujui kutofautisha utani, ulichotania na ulichomaanisha. Haujui kutofautisha. Wenyewe likishatoka linabebwa. Kwa mtu asikuite jina baya alafu akakwambia nimekutania tu. Futa kwa damu ya Yesu. Hilo ni tahadhari ya muhimu sana. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, ukitaka kufanikiwa, nataka uandike hii sentence ya mwisho nikupe ajenda za maombi, tuombe hapa. Andika hii sentence ya mwisho. Kama tuko tayari sema amen. Ukitaka kufanikiwa kutunza heshima yako, kibali na vingine vyote ulivyopewa. Ukitaka kufanikiwa kutunza heshima yako, kibali na vingine vyote ulivyopewa, chunga mdomo wako na ombea. Chunga kinywa chako na ombea kinywa chako. Chunga kinywa chako na ombea kinywa chako. Utaelewa ni kwa nini Yesu katika ile safari ya msalaba kuna baadhi ya maswali alikuwa haongei kitu. Alikuwa ananyamaza. Angeweza kujibu na ana majibu sahihi, ila utamuona amenyamaza. Anaulizwa, unijibu kitu? Haujui kwamba mimi nina mamlaka ya kukufungua na nina mamlaka ya kukusulubisha? Kamwambia usingekuwa na hayo mamlaka kama usingepewa na Baba. Lakini kuna maswali alikuwa hajibu. Alikuwa anamaanisha kitu kikubwa sana kwetu. Chunga kinywa chako, ombea kinywa chako. Maombi ya kuombea kinywa chako iwe ni ajenda ya maombi. Bwana asifiwe. Na leo tunaenda kuomba ajenda tatu zifuatazo ambayo tutaomba leo, lakini utaziomba na kesho mchana ukiwa kwenye maombi yako binafsi. Ajenda ya kwanza, omba toba kwa ajili ya kinywa chako. Huwezi kujua ni wapi kiliwahi kukukosesha, au mbele za Mungu au mbele za watu. Omba toba kwa ajili ya kinywa chako. Omba toba kwa ajili ya kinywa chako. Ajenda ya pili ya maombi, itia damu ya Yesu kwenye kinywa chako. Itia damu ya Yesu kwenye kinywa chako. Hii ni ajenda ya pili ya muhimu sana tunapoendelea kuomba katika mfululizo huu Mungu aliyotupa hapa. Itia damu ya Yesu kwenye kinywa chako. Ajenda ya tatu, shughulikia maroho ya uharibifu yanayopambana kuteka kinywa chako. Shughulikia maroho ya uharibifu yanayopambana kuteka kinywa chako. Omba toba juu ya kinywa chako, itia damu ya Yesu kwenye kinywa chako, shughulikia maroho ya uharibifu yanayopambana kuteka kinywa chako. Utashangaa sana Unapoendelea kuomba haya maombi. Kuna watu ambao hata ongea yako itabadilika. Kuna watu ukiomba haya maombi, ghafla watu watakuona kama umekuwa mkimya, sio mtu wa kuongea kama ulivyokuwa unafanya. Ni kwa sababu ukishaomba namna hii, maombi haya mpaka tumalize hizi ajenda tulizopewa, kuna